Leo ni sikukuu ya Christmas, Wakristo duniani kote wakiungana kuadhimisha kuzaliwa kwa Masihi. Ni siku ambayo kwa kiasi kikubwa familia nyingi zinakuwa mapumziko ili kusherehekea kwa utulivu kabisa. Hebu tumilike Krismasi kifamilia zaidi. Tunapokutana ni masuala yapi ya kuangazia kama wanafamilia, kwa maana kwamba nyakati nyingi tunakuwa bize sana.
Heri ya Christmas siku ya leo, tukitumai hapo ukiendelea kusherekea vyema kabisa. Mimi ni Samson Charles, karibu hapa EATV nasi tukisherekea Christmas kivyetu vyetu hapa ndani ya ofisi, na baadaye kutoka hapa tutaenda kupiga pilau. Nipo na Profesa Isaac Chalo na mkewe Betty Chalo. Tuko hapa tukiangalia Christmas hii kifamilia zaidi. Heri ya Christmas.
Asante, heri na kwako.
Pastor, heri ya Christmas bwana.
Tunamshukuru Mungu, heri na kwako pia.
Na asante sana. Ni dhahiri kwamba wazazi kama nyie leo wengi sana majumbani pale wana muda wa kuzungumza na watoto. Labda nianze na Mama Betty Chalo. Unadhani ni vitu gani sasa nje ya kupokea ujumbe ule asubuhi kutoka kanisani, lakini kuja kuzungumza na watoto, kwa sababu ndio muda ambao wazazi wanapata muda na watoto?
Okay. Kwanza mimi ninafurahi nyakati kama hizi zinapokuwa zimefika, kwa sababu unakuta kwanza watoto wamefunga shule, wako nyumbani, kwa hiyo una muda wa kukaa nao watoto, wa kuongea nao. Na katika kile kipindi ambacho wamekaa nyumbani pia kuna tabia ambazo umeziangalia, umeziona kwamba hizi tabia sio nzuri, hizi ni nzuri. Kwa hiyo kuna vipindi ambavyo unaweza ukakaa na mtoto ukamtia moyo, ukamwelekeza, ukamfundisha kwamba tunaenda kuanza mwaka mwingine. Kwa hiyo unatakiwa ujipange, uwe hivi, ufanye hivi. Kwa hiyo ni kipindi kizuri sana cha kukaa na familia.
Yes. Profesa Chalo, unajua nimepiga story naye kabla wakati umetoka kanisani pale, akaniambia leo utakaa na Evelyn pamoja na Bracha. Kutokuwatoa out ni kuwatoa out ni dhambi unadhani? Mniambia leo utashinda nao nyumbani yani. Uwapeleke kuogelea.
Sio dhambi kwa sababu kwanza mimi huwa ninawatoa outing mara nyingi sana. Kwa hiyo Christmas naona pia sio siku nzuri sana kwa sababu kila mtu sasa anakuwa yuko out hata wasiokwenda.
Okay, sawa.
Kwa hiyo kule kunakuwa na fujo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ninaona kwamba Christmas ni wakati mzuri sana wa kujadiliana kifamilia. Unajua kuna nyakati ambazo hampati muda mzuri wa utulivu, lakini Christmas tunaamua kwamba tukae pamoja kama familia kujadiliana vitu vya msingi, kusaidiana, kujua kwamba wao kama watoto au kama wanafamilia wanaionaje familia yetu, kuna nini ambacho labda sisi kama wazazi hatuwafanyii sawa. Unajua tumetoka katika nyakati zile za nyuma ambazo watoto walikuwa hawana haki ya kuhoji vile ambavyo hawatendei vizuri katika familia. Lakini tunaishi katika kizazi ambacho watoto pia wana haki ya kuraise au kuongea mambo ambayo wanaweza kuwa wanaona kwamba hayajakaa vizuri. Kwa hiyo Christmas ni wakati mzuri sana ambao mimi kama mchungaji, kama baba, ninahamasisha jamii nzima kwamba familia ipate muda wa kukaa pamoja, kwa sababu tunajua jamii nzuri inatokana na familia bora. Kwa hiyo ili tuwe na jamii nzuri ya Watanzania lazima tuanze na familia, na tunasema kwamba familia bora huwa inatengenezwa pia na kuwa na nyakati ambazo mnaweza mkakaa mkajadiliana. Kama familia haina wakati wa kukaa pamoja na kujadili baadhi ya vitu, yani kazi ipo.
Ni shughuli.
Kuna vitu vitakuwa vinakwenda tu, hamjui kama kuna usalama, tumekosea, yani hamjui mnaendaendaje.
Kwa mfano mamangu Betty Chalo, unaweza ukatarajia nini kutoka kwa Evelyn pamoja na Bracha leo mkikaa mkazungumza mara baada ya kupiga pilau, chakula maarufu sana cha Christmas?
Okay, kwanza mimi watoto wangu tuna watoto wa aina mbili tofauti. Bracha ni mtu charming, ni mtu ambaye yani anapenda kuongea, anapenda kucheza, anapenda kuchora. Yani hapa tunaamini tukirudi nyumbani tutakuta michoro mingi sana aliyotuchorea. Kuna zawadi nyingi sana ambazo amechora za kuonyesha kwamba Merry Christmas hivi. Yani anaongea vitu vingi ambavyo anafikiri anatamani sisi kama wazazi tuvifahamu. Lakini Evelyn mtoto wetu wa kwanza, yeye ni mkimya, ni mtulivu tu na huwa anaongea maneno machache, lakini huwa akiongea maneno machache anakuwa tu amemaanisha. Kwa hiyo anaweza tu akaja akakwambia mama nakupenda.
Okay.
Hilo jambo limetoka moyoni kabisa.
Oh, I say.
Yeah.
Kuliko Bracha akomea na kupenda, huyu naye.
Bracha ni mtu wa hivyo, yani ni mwingi wa vitu.
Sanguini. Sawa. Profesa Chalo, tafsiri yake ni nini ya sasa tunapoambia wazazi kila siku, jamani, tafuteni muda, tafuteni muda?
Ndio.
Leo unahisi wazazi wakitumia huu muda kuna vitu wanaweza wakagundua vingi kutoka Januari mpaka leo, unajua Christmas.
Hapana, ule muda wa Christmas peke yake ni muda mfupi sana. Kimsingi ninafundisha na nahamasisha kwamba tusisubiri tu wakati wa Christmas. Ijapokuwa wakati wa Christmas ni mwafaka kwa sababu nafasi ipo, lakini lazima tuwe na tabia ya kukaa pamoja kama familia. Kunakuwa na vitu vingi sana ambavyo tunatathmini kama familia. Kwa hiyo haitoshi peke yake ile Christmas peke yake, lakini angalau isipite bila kukutana. Na tunapokuwa tunakutana kuna kutathmini, watoto wakaangalia tunaishije, tuna mahusiano ya namna gani sisi kama familia, baba na mama, wao kwa wao. Ni kipindi kizuri ambacho pia wapewe nafasi hata ya kutoa maoni yao na kuangalia jinsi familia tunapokwenda.
Aha.
Najua familia za sasa hivi kuna kipindi ambacho pia watoto wanatakiwa pia waulizwe kwamba mnaonaje jinsi tunapoishi, mnatazamaje mambo jinsi yanavyokwenda katika familia.
Ah. Sawa, Mama Betty Kyallo. Unadhani vile vile kuna takwimu zinaonyesha kwamba ndoa nyingi sasa hivi zinatetereka hapa nchini. Nadhani pia ni muda yani, au sio? Wawe au ndo mshazoeana mwaka mzima mpo pamoja. Nadhani ni ka time vile vile cha kujaribu kusema baba vipi, mbona
Nako ni muda mzuri, yani muda wowote unaoupata ni vizuri kuutumia.
kama mwezi Juni.
Inabidi
Unamuuliza mbona mwezi Juni niliona password zako zimebadilika.
nilishauliza. Sasa hivi ni kipindi cha furaha.
Sasa.
Hatuwezi kukaa tukajadili, tunasubiri mpaka ifike yani tangu mwezi wa 6 tuje tulijadili sasa hivi, hapo kutakuwa na shida pia kwenye hiyo ndoa. Kwa hiyo sasa hivi sisi huwa tunatengeneza mambo yetu mapema.
Okay.
Kuna mahali hapajakaa sawa, tunaambizana, tunaendelea. Kipindi hiki sisi kama familia tumeamua kutumia muda kufurahi, kukaa pamoja, kuangalia watoto wetu wana vitu vingi vya kutuonyesha, kucheza nao, yani hivyo baba yuko nyumbani, kwa familia tunajisikia vizuri.
Profesa Chalo, wewe pia ni mchungaji. Ni Christmas ambayo imekuwa na ujumbe wa kuhubiri amani na upendo.
Sawa.
Ni jambo ambalo linaanzia kwenye familia. Ni kwa namna gani tunaweza tukaendeleza hii amani na upendo hapa nchini Tanzania?
Ndio. Kama ninavyosema siku zote kwamba familia kwa Kiingereza sema kwamba is a basic unit of a society, au ni kiungo cha msingi cha mwanzo kabisa cha jamii. Unapoiona jamii kwa ukubwa wake iwa inakuwa imeanzia na familia. Kwa hiyo ukitaka uone kwamba katika jamii kuna vitu haviendi sawa, haviendi vizuri, chanzo chake kimeanzia katika familia. Kwa sababu mimi ni mwanafamilia, ninapotoka kule nje ya familia ninaanza kutoa vile vitu ambavyo nimevipokea, malezi na makuzi na vitu vya namna hiyo, ndivyo vitakavyoonekana kule. Kwa hiyo kama mzazi, kama mchungaji, ninahamasisha na ninasisitiza watu wote wa Tanzania wote kwamba amani ianzie kwanza pale nyumbani, kwa zile tabia njema, tabia za kujaliana, za kupendana, za kujisikia vibaya mwenzako anapokuwa mambo yake hajaenda vizuri. Kwa hiyo ikianzia pale katika familia, itakuwa na mguso pia hata nje ya familia, kwa sababu mwanzo wa jamii inaanzia katika familia. Kwa hiyo vitu vikikaa vizuri pale, hata mtoto akitoka pale, mwanafamilia akitoka pale, akienda shuleni, akienda kazini, atareflect au ataonyesha, atataswirisha vile ambavyo amekuwa akivifanya pale nyumbani kwao.
Jamani, mimi nawashukuru sana. Ninaomba niwe mgeni wenu leo. Unajua mapilau pilau ya leo.
Karibu sana, karibu sana.
Nikaribie.
Karibu kabisa.
Karibu sana, kuna kila kitu pale.
Huyu Bracha hata nitimua, maana msema naongea.
Atakuchora tu pale.
Bwana, asante sana. Nawatakia heri ya Christmas na niwatakie heri ya mwaka mpya, kwa sababu tutakutana tena kwenye simu, sidhani kama tutakutana hapo kwenye TV hivi, au sio?
Asante. Amen. Asante sana.
Wengine masuala ya kuhesabiwa.
Asante sana, asante sana, asante sana kwa kutualika tuweze kuwepo mahali hapa.
Shukrani.
Asante sana.
Bwana, ndio kihivyo mtazamaji kwa siku ya leo. Endelea kula Christmas yako hapo nyumbani kwa amani kabisa na familia yako ukizungumza na wanao. Mimi ni Samson Charles, namaliza kipindi muda huu nami naenda nyumbani kwangu kula pilau.